Kuanzia jana tuliitwa hapa kwa guidance na counseling na hiyo monitor, na kutoka jana tulijifundisha mambo kama kuna part of brain ambayo ya kwanza kabisa, kuna thinking, kuna emotional na survival, na pia kuna kuangalia watu, kujijua kwa aina gani.
Toka jana niingie hapa, mimi chenye nimepata nifunzwa kuhusu kuwa uwe na self integrity, yani uwe unajituma mwenyewe kivyako, alafu uwe hardworking, yani uwe mtu wa bidii, unafanya mambo bila kutumwa tumwa, yani bila kusukumwa. Alafu pia uzingatie masomo yako, uwe unafanya bidii.
Mimi kivyangu mambo ya career nilikuwa sijajua subjects gani ambazo zilikuwa zinahitajika, lakini saa hii najua na naweza kufanya bidii katika hayo masomo niweze pita nitimize hiyo career yangu. Pia kuongea mbele ya hadhira mi ilikuwa vigumu, yaani nilikuwa naweza kuongea lakini ile hofu pia nilikuwa ninayo, lakini sasa natoa hofu na naweza kuongea mbele ya hadhira.
Jana nilijifunza njia za kuepukana na stress ama jinsi kama stress zimekupata weza fanya ili zitoke. Then nilijifunza kuhusu mambo na trauma. Trauma ni kitu chenye weza kuwa nacho kwa muda mrefu sana ama weza kuwa nacho mpaka the end of your life.
Mambo ambayo sikuwa siyajui, jambo la kwanza kuhusu career guidance, masomo gani ambayo nitayachagua kufanya hiyo career ambayo mwenye nataka kuifanya mbeleni.
Kwa mfano kuna mambo mengi upande wa kuchagua masomo tumefundishwa, kama kwa mfano wataka kuwa daktari, kuna masomo kama biology na maths waweza chagua.
Kitu ambacho mimi ninakipenda zaidi ni kuhusu hiyo career guidance na public speaking. Nimeipenda sana hilo somo na pia yani imenitoa hofu na nimejua yani nitaweza kujielekeza kuendelea na hiyo career na pia kuongea mbele ya hadhira.
Tumefunzwa kuhusu kutengeneza timetable. Kwa hiyo nikirudi nyumbani nitaweza kutengeneza timetable yangu na kuifuatilia vizuri sana ili kuachieve my goals.
Kama masomo kama hao ambayo nimepata yeye hayo kuanzia jana na leo yatanimotivate, yatanitia motisha, pia yatanipa attitude towards the studies huko shule, kufanya bidii zaidi, nijue vipi nitafanya bidii kulingana na ambavyo tulielezwa ili kufikia lengo langu baadaye.
Kwanza kabisa kule nyumbani kuna vijana kama mimi, ilo yani nimepata kama tuseme ni advantage kubwa sana, kwa sababu kwanza kule kwetu kama umetoka mahali vile, kuna wale watu vijana wa kwenu wanakuja, vipi ulikuwa umeenda wapi bro? Sasa ile hali ile vipi? Ndio tunaketisha pale, naambiwa basi kumeenda hivi na hivi, ndio utakuwa pale na mimi nawahamasisha pia na wao.
Na saa hii venye ninasoma, nikitoka pale nje, yote nitakayemwona naweza kumpa hii elimu na yeye aweze kufaidika.
Nipenda venye hawa watu wa shirika la Plan wana motivate watu, wanapa mawazo kueleza venye utafanya bidii kwa masomo ili kufikia lengo lako.
Chenye kilinifurahisha kabisa ni kule kupata ule uhamasisho. Unajua kuna vitu zingine nilikuwa sijui, lakini jana nilipokuja pale nashukuru Mola kwa sababu walinipatia vitu vingi vilinijenga sana.
Haya masomo ambayo ninayapata yana manufaa kwa sababu kuna watu wengi wanapenda vitu ambavyo yani mtu labda yuakipenda lakini hajajua atafanya nini afikie hicho kitu. Na kama kuongea mbele ya hadhira, mtu yuataka kule kuongea lakini kuna hofu, mtu hawezi, labda yani yuaogopa hadhira, labda mahali ambapo alikuwa hajazoea.
Wale walionifunza walikuwa watu walio wema na ni watu wenye Wanaweza kuhandle wanafunzi vizuri sana na wanafunza na wanaelekeza kwa mwelekeo ulio mwema.
Nashukuru shirika la Plan kutuletea shirika la Samba Sports ili kuja kutufunza na kutuelimisha na kututoa hizo hofu na kutuelekeza kwenye njia inayofaa. Na pia nawashukuru watu wa Samba Sports kujitolea kuja kutufundisha.
Nashukuru Plan International kwa kuleta shirika la Samba Sports, wametufundisha mambo mengi, na pia tunaomba pia siku nyingine wawalete pia.
Nashukuru sana Plan International kwa kuniletea Samba Sports, kunifundisha mafunzo yameniendeleza kimaisha na pia yamenipevusha kiakili. Kwa hiyo ninasema asante watu wa Plan, endeleeni na moyo huo, asanteni.